Yes, mimi naitwa Kasamal, by the way, niko na magari mtaani and of course huyu jamaa amehusika kuhakikisha ndinga mpya ya Marioo Toto Badi Alo inahusika. Mzee ni aje?
Ah, poa poa kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bana, ile Benz ya kitaalam inaitwaje, Benz gani?
Ah, ile ni Benz GLE.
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 Ni Matrix.
Ah, so tunasema ni GLE AMG G63. Au coupe.
Tui preview ile gari kwanza kwa thamani tukiwa mpya showroom ni shilingi ngapi?
Ile pale ni mpya.
Shilingi ngapi?
Ah, mimi ile gari nimemuuzia dola 220,000 kama milioni 583. 500 calculator chap chap 583.
Hiyo milioni 500 tunanunua G-Wagon.
Ah, hapa inategemea na G-Wagon gani sasa. Inategemea na G-Wagon gani. Kwa sababu watu kitu kimoja ambacho hawajui, gari zina specification mbalimbali. Ushanielewa eh? Ni tofauti na wenzetu wa Toyota. Toyota wao ni mwaka labda mwaka huu, mwaka ule, mwaka huu. Na napo kunategemea mwaka. Lakini kwenye gari za kizungu pia kuna specification mbalimbali ambazo zina categorize bei ya gari.
Okay. So, ile GLE ni sasa na Alikiba, GLE ya Hanifa, GLE ya Chief Goodlive.
Hakuna mtu mwenye GLE kama ile. Na GLE ya Marioo zina kwa duniani zinaweza zifike 20.
Brother Swai, taratibu na tuteme mate chini. Dunia kubwa.
Mimi sinaongea mbele za watu wote. Alafu nitatoa sababu zangu.
Sawa, tupe sababu.
Alafu hapo chini kwenye comment watu waje. Ushanielewa? Kwa sababu mimi ninachopenda wa Tanzania au Afrika ni ujuaji. Sawa? Mimi nitatoa sababu zangu. Ile gari ya Marioo, narudia, zinaweza zisifike 20 duniani.
Kwa nini zisifike 20 duniani?
Cha kwanza, kupata coupe yenye engine ya G63 AMG sio mchezo.
Kwa maana ni expensive kweli kweli.
Engine yake sio chini ya dola 180,000, engine tu.
Injini milioni 200.
Sio 200, sio chini ya dola 180,000.
Na amani ndo kwenye 300 humo.
Ndio maana nilivyoipata ile gari mimi huko nchi zangu nilishtuka. Ilibidi tutume watu. Mtu wa kwanza akaikague, mtu wa pili akaikague, mtu wa tatu akaikague, ndio nikarizika. Narudia, injini hii hapa kukaa kwenye coupe. G63 AMG Turbo. Na kama tunaweza naweza nika Google hapa, sawa eh? Sio chini ya dola 150,000 injini yake. Unaweza injini tu ya ile gari.
Injini pekee. Kwa maana ile
Na kupata coupe yenye injini ile, narudia, huwezi kupata gari 20 dunia hii.
kwa tuseme Marioo ni miongoni mwa wana ambao na Benz Coupe duniani.
Duniani wenye injini ile ya gari
Katika watu bilioni 5 duniani.
duniani hazifiki 20 zile zenye injini ile.
Bado ana kibunda.
Ah, bala. Ndio maana mimi nawashangaa watu wanakuambia eti hiyo gari sio dola 220,000, sio dola ya. Yo. Naambia wewe una nini? Una sababu zipi za kusema hizo? Sasa mimi leo na hapa hiyo ni exclusive eh? Sawa. Ile gari ya Marioo 20 duniani hamna. Na
Kama ziko 20
kukuta zenye design ile ni special edition. Yani kwamba mtu alienda kaomba nitengenezeni jamani. Umeshaelewa? Subiri tu Google. Sinaweza nikaonyesha hata Google zangu tukigoogle.
ina maana Marioo alitia oda kiwandani au ilikuwa iko showroom moja?
Tuseme G63 engine price. Subiri niandike.
Tuoneshe.
Chap. Hii hapa. Tunaweza tukazoom, tunafanyaje? Yani naweza nisogee. Okay.
Okay. Bana, hiyo ni thamani ya bei ya engine ya Marioo.
Sawa eh? Subiri. Hii hapa AMG, si ndio eh? Price yake. Kwanza wanajiuliza wenyewe why AMG G63? Unasikia wanauliza why AMG G63 is too expensive? Umeelewa hiyo engine? Ni shilingi ngapi? Randi milioni 4,600,000. Si ndio eh? Ambao ni price ya dola ni 186,000. Hiyo ni engine. Nilimwambia Marioo, hii gari tumeinunua kwa bei rahisi kuliko kuwahi kutokea kwa dola 220,000. Nilimwambia Marioo, hii gari tumeinunua, yani ile gari thamani yake itakuwa bilioni. Imagine tu engine ni dola 186,000. Nilimwambia Marioo, hii gari thamani yake itakuwa iwe bilioni.
Na narudia tena kwa ushahidi. Sawa eh? Okay. Subiri, mimi unajua mimi nataka hata tuendelee sio ku Google. Tuandike tena hapa coupe. Sawa eh? Coupe zenye engine ya G63.
Ziko ngapi?
Uliza AMG G63 AMG Turbo. Ushaelewa? Engine ya Marioo inabidi ukae stand alone. Hata hizi apartment unafukuzwa. Ukiwasha ni unafukuzwa. Nyie nafikiri leo mlienda kwenye nani kule. Hivi mmeisikia gari ikiwa inatembea?
Unaiona?
Ni super power au super kazi engine. Ni super kazi engine. Kwa ile gari ya Marioo hazifiki 20 dunia hii.
Hazifiki?
Mwenye fact ashuke kwenye comment hapo. Mwenye fact ashuke kwenye comment. Mimi sinaenda kwa nani? Mwenye fact. Fact bana, mimi nina fact. Huyu jamaa anatudanganya. Shuka chini comment. Alafu ukishatuonyesha hivyo, tuonyeshe chimbo lako la hiyo engine kwa bei ya chini ya dola 150,000. Ukiipata ya chini ya dola 150,000, kuanzia leo sisi ni wafanyabiashara wakubwa sana. Tunaanza kuziuza duniani. Tunaenda wote tunaanza kulala pale, tunafanyia tu dalali hizo engine.
Kwa hiyo ile gari injini kifa, Marioo asahau kuitengeneza.
Haifagi ile. Hivi can you imagine inakufaje? Wewe engine ya bei hiyo ife, si viwanda vingefungwa? Wewe haifagi wewe. Ife nini ile?
Ile kama binadamu maisha.
Wewe. Hey bana, listen to me, listen to me brother. Ni sasa sana kujenga tofali, kuna tofali la 1000, kuna tofali la 20,000, kuna tofali la 30,000, alafu uwaze tofali la 30,000 idondoke.
Hakuna tofali la makao ya mawe ambayo ni laki moja laki moja.
Eti makaa mawe umejengea eti bana. Narudia tena. Hii haifagi mzee.
Ni milele mkataba.
Ile mkataba Omari Mwanga pale nimemaliza naye mkataba. Kuna gari moja akaniambia nimchekie hiyo gari, tunafunga kazi tunamaliza kwenye magari.
Kwa ile gari watu ambao wanaweza kuimiliki Tanzania wengine sio hawa wasanii, maybe matajiri tu.
Bana nisikilize, mimi nilivyoipata ile gari nje nilifikiria nani wa kumpa.
Ndugu yako kumwaza.
Kwa sababu si anayo.
Au ndio kukupa kazi ya Lamborghini.
Kwa sababu nani si anayo tayari ya design ile kupu, lakini kupu yake sio engine ile. Umeelewa? Ndio maana kama unakumbuka nilikwambia ya Chief Godlove nilimuuzia milioni 290 na. Unakumbuka nilikwambia hicho kitu kwenye the previous interview. So ile engine ya ile gari tunaweza tukaambia tu Marioo tutoe tu engine tuuze. Body tuache. Na tukose milioni 400.
Okay.
Yaani tunaweza kusema bwana ile body tuliache tu, tuliweke pale Sabasaba, watu wanakuja kuonaga Sabasaba. Hii engine tuuze. Hatukosi milioni 400.
Kwa tofauti zinakuwa ni milioni 100 tu bali ya bodi.
Bro, sio tofauti ya milioni 100.
Na bodi yenyewe tukisema tuliuze hatukosi chini ya milioni 200.
Sio tofauti ya milioni 200. Ile gari mimi nimemuuzia milioni 583 na najua nilimuuzia bei rahisi sana kwa sababu niliingia kwa Marioo nikimtikisa kidogo. Nikamwambia tajiri, kuna gari hapa. Milioni 650 bei rahisi sana, tunafanyaje? Akasema chekecha chekecha basi tupige kila kitu ifike hata milioni 550. Tukaenda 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 ikafika milioni 580. Akaniambia basi haina noma, ilete. Akatoa mimi siku ya kwanza alitoa milioni 283. Sasa hivi sisi tutaharibu nikienda kuleta risiti pale kule kwenye gari au itakuwa mbali.
Acha tu. Confidential za mtu hizo siri.
Ah, okay, confidential ya fina account. Sawa. Siku ya kwanza alitoa advance milioni 283 na siku ya pili ya kukabidhiwa alitoa milioni 300.
Kish. Kwa kamaliza, hello.
Milioni. Hello. Tena nikafikiria pale jina. Yeye ndo akaniambia hello, nikamwambia nimeipenda hii.
Kwa ile gari sio so used from Tanzania, ni mpya 0 kilometer.
Ah, no. No, mimi nashangaa watu kwenye comment wanasema ya Ali, wewe Ali ushawahi kuiona?
Alikiba? Alikiba tofauti na ile kabisa.
Ah, ushawahi kuiona?
Ya nimeiona.
Ni tofauti, si ndio?
Kubwa sana.
Kubwa. Lakini pia Ali si uliona tu akiwa anapiga nayo picha hivi na nini? Kwa kila mtu ana tofauti yake. Ile hali ni nyingine, alafu nitamwambia Marioo waende wakae na hali na hii. Sawa, ni tofauti kabisa, ni different. Narudia, kwa Tanzania hamna mtu mwenye gari kama hili.
So ile
Kwa Kenya hakuna mwenye gari kama hili. Kwa Uganda hakuna mwenye gari kama hili. Kwa nini tunaongelea duniani huko nje hapa madubai Dubai watu machizi magari. Kwanza ile gari ukiitia speed 60 inakutikisa hivi. Kiki kiki kiki.
una power ku control.
Unatikisika, unatikisika, yani unatingishika. Ushaelewa? Kama unaonaga Waarabu zenu wanatengeneza diesel tunazipiga na pama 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 pama, inatoa mpaka bubbles za moto ile gari. Bubbles za moto original. Sasa kutengeneza pale Sinza wapi?
Of course ile tofauti ya Nifa tumeiona kawaida kwenye sio kama ya kawaida kama ni bei rahisi, hapana, ni very expensive, lakini huwezi kulinganisha na hizi za ya Marioo.
Bubbles za moto. Yanifa pia nimemuuzia mimi.
Lakini kajitahidi pia mtoto wa kike kumiliki.
Ah, mtoto wa kike. Ah, Nifa ni kiboko. Ala, niasembeni kitu kiboko, ni kiboko alafu avunjaji yule.
Shilingi ngapi alinunua?
Ushaelewa avunje. Nakwambia swai bwana, hii chukua. Nipe, yani anakwambia hii chukua hela hii hapa. Hiyo. Yaani avunji.
Nifa shilingi ngapi alimuuzia?
Ila Nifa kiukweli nisiongee uongo. Yaani ni kiukweli nisiongee uongo. Nifa nilimuuzia Milioni 273. Kwa sababu mara kwanza alikuwa anataka Vela, ngambia Vela zishakuwa too common bana. You are far from Vela. Ushaelewa? You are far from Vela. Ushaelewa eh? Hapa yenyewe ameniambia amesafiri, anataka kirudi, sijui tuiweke rangi gani, rangi gani. Watu wanahisi kwamba ni yani bana, in short ile, in short tuongee tu ukweli.
Wanahisi Alikiba wanaunganisha madoti
Ile gari ikiwa maroon ni super. Nyie mmeiona gari ya Marioo? Ikiwa maroon ni the best car.
ya Marioo, unajua na Alikiba hata rangi ziko tofauti red yake.
Ya Marioo ni maroon.
Alafu ina black kwa mbali.
Fulani kwa mbali. Alafu inakuwa ina kama ina super metallic maroon distinguished color.
Inang'aa.
Sawa eh? Lakini ile hali ni red.
Red clean.
Euro. Yes.
Okay, sawa. Tukazie kwa Marioo. Marioo amekuwa na gari nyingi za kifahari, ana Range, ana Benz nyingine, ana BMW, ana ile. Gari za Marioo kwa tathmini zinaweza kufika bilioni 2 zote.
Kapambana, kapigana. Ukiangalia na specifications zinaweza zikasogelea. Kwa sababu afu nyinyi nawakanyaga kitu kimoja. Mimi bei zangu huwezi pata popote duniani. Kwa mfano kuna watu wanakuja kwa chifu wanamwambia bana chifu, ile gari mbona ulimuuzia dola 50,000? Kuna kitu changu kinaitwa mvunje mvunjiko. Unaokota gari kwa bei rahisi, kwa bei zangu. Lakini thamani ile gari ya chifu ni dola 300,000.
Ambao ni milioni 700.
Milioni 700. Haiwezekani leo umenunua t-shirt kwa mfano leo unaweza kwenda kwenye mtumba ukafuma kiatu Gucci, no, Gucci Nautica. Sawa eh? Kwa shilingi 100,000. Lakini maanishi wewe ukienda nacho mtaani umeotea, bahati ukiuza kwa 100,000. Inawezekana siku thamani yake milioni 7 8. Kwa hiyo ile gari ya chifu ni dola 300,000 sasa hivi akiamua kuuza. Haya leo ameamua nina njaa dunia ni 300,000. Ni sasa na hii ya Marioo. Marioo ni 1 billion ile gari. Injini yake tu tukiamua kuuza leo naambia bana Marioo bana chana hii gari tuuze tu engine. Sawa, tuamue tuuze tu engine. Hivyo. Ni sasa na sport ile ya chino nyeupe. Ni supercharger 4.0 Sigezeps. Injini yake tu ni milioni 180. Ile nyeupe ile sport ya chino.
Ni moto.
Ushaelewa eh? Ni tofauti. Yaani kuna vitu ambavyo mnatakiwa mjue.
Lakini hapo nataka kusemaje kwamba swali kwamba Range Defender na ile gari zinakimbizana bei.
Defender. Defender na ile ile bei mbaya zaidi.
Ya Konde na Billnass.
Ya na nini bei kubwa zaidi.
Billnass.
Ya nani ya Marioo ni bei kubwa, lakini pia Billnass ina specification ambazo jamani nisharudia. Gari ni specification nazo ya Billnass ina specification ambazo inaifanya ile gari kuwa gharama kuliko nyingine. Lakini mimi naongelea leo gari ya Marioo. Nakwambia 20 hazipo duniani. Pisi 20 duniani hazipo.
Okay. Okay, so itoshe kusema kwamba Marioo ameingia katika list ya mabrother zake ambao wana vibunda zaidi.
Jana baada ya kununua ile gari, yaani kumaliza ile 300 million, nilimwambia kwamba wewe kuanzia leo jiite Young Ginimbi.
Yangi?
Ginimbi. Alafu ukishafika umri wa Ginimbi sasa utakuwa uko mbali zaidi.
Okay.
Kwa sababu ile gari ni too expensive. Yaani unajua ni sasa upewe ST mbili, sawa eh? Upewe ST, kuna ST ya kawaida milioni 16, sawa eh? Alafu kuna ST ambayo ina vitu milioni 100, alafu utie milioni 100.
Okay.
Kwa hiyo ile gari yake sio mchezo.
Sawa, tuame kwa Marioo kidogo. Ndugu yako Chief alikupa kazi ya kumtafutia Lamborghini ile ya mwaka ya Euros.
Urus.
Umefikia wapi?
Lamborghini Urus nyingi nazozipata ni left hand. Kwa mfano juzi kuna mmoja alitaka kulipia, aliingiza hadi hela, naweza nikawapa ushahidi, sijui yani ningeweza kuingia kwenye gari yangu nitoe zile receipt. Aliweka hadi advance ya milioni 400. Chief. Sawa, naweza yani ningeweza, unajua mimi napenda kuongeaga vitu. Mimi sisifiage mtu brasa. Ndio maana huwezi kunikuta nakwambia mtu tajiri, tajiri, tajiri kisa amenipa laki. Siwezi. Una nguvu nasema. Una tupambane. Kwa sababu inawezekana. Kwa sababu mimi nimeanza kuuzia watu hawa kina Marioo, nimeanza kuuzia kuanzia Mark X, sasa hivi wanamiliki gari za over 600 million. Ushanielewa? Aliingiza advance ya 400 million chifu kwa ajili ya Lamborghini Urusi.
Advance milioni 400.
Milioni 400. Lakini tulipata ilikuwa left hand. Na pia tukapata nyingine right hand, lakini ile inaonyesha kabisa ilihamishwa mkono iko South Africa. Unajua mimi ni mchunguzaji wa vitu sana. Ilihamishwa mkono kutoka left hand ikapelekwa right hand. Kwa hiyo mimi nimeshauriana na chifu tutulie. Sawa eh? Juzi akataka kununua G-Wagon, ambaye sasa wewe G-Wagon na una hii jeli, si umo. Tulia. Tukae kwenye ndoto yetu ya Urusi, lakini nawahakikishia mwaka huu tunaweza tukaleta zaidi ya Urusi.
Ambayo ni more than 1 billion.
Tunaweza tusikize na hapa exclusive. Chifu mwaka huu. Sawa na kunongoneza. Sawa, ni kunongoneza. Yaani chifu mwaka huu. Mwaka huu una advance yake hadi helicopter.
Anakuja na helicopter.
Ya nguvu kabisa. Yaani hiyo ni exclusive na hapa. Lakini japokuwa si unajua helicopter ni bei rahisi sana.
Unajua helicopter watu wanaogopa tu, lakini helicopter ni bei rahisi kuliko hata Urusi. Kwa sababu kuna helicopter za dola 70,000, 60,000. Kwa hiyo mtu hata asiage akawatisha kuhusu helicopter sio kitu gani. Zipo nyingi tu. Na naweza nikakuonyesha hapa nikiwa na chat na dealer na kuhusiana na hivyo hivyo. Lakini naambieni ukweli, mwaka huu lazima mtaiona Urusi ya chifu. Labda niwe nimekufa.
Kwa maana atashika kwenye orodha bado pale pale, kijana mwenye gari kali zaidi East Africa.
Of course. Na ninachopenda sasa hivi watu wameamka. Unajua chief pia kasaidia watu wameamka. Watu
Na kazi promote Maybach, unajua Maybach inabidi wamlipe yule.
Maybach inabidi wamlipe 100% na nilimwambia ukweli chifu ulitakiwa ulipwe na Maybach kwa sababu umetisha. Sasa hivi kila mtu akipita, Maybach, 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 Maybach.
Kwa sijui.
Watu walikuwa hata wazijui. Kwa hiyo kiukweli hata mwenyewe nilimwambia inabidi wamlipe, na aliniambia kuna watu walimtafuta akamwambia, brother, tumeona Maybach yako sana. Unajua Google anaangalia trending sasa. Ndio maana hata juzi Kanye West na mke wake walivyoingia kwenye nini? Kwenye tuzo zile. Uliona wameingia kwenye trending. Chief aliingia na Maybach yake trending kwenye Google. Walimuemail. Ushaelewa? Walimpa hongera.
Alikataa, alikubali. Walimpa tu hongera.
Walimpa hongera na nini. Kwa hiyo vile ni hatua ambazo hata akipeleka Maybach wanaweza wakampa endorsement. Kwa sababu lakini yeye nilimwambia, akaniambia, sasa hivi na mambo yangu mengi sana ya kufanya makubwa kwa vijana wenzangu. Kwa hiyo acha bana hayo, mimi nishajua nimeenda. Kwa hiyo hazitonisaidia. Acha nipambane kwa ajili ya kuendeleza na mimi vijana wangu wafike mahali ambapo wanatakiwa kufika.
Kwa next stop ni Lamborghini hiyo Rus.
Urusi ni uhakika. Dan, mimi nakwambia nilipokea 400 billion kutoka kwa chifu na receipt kila kitu, sema tu mmekataa, mmesema ni confidential, kimedia itakiwi. Sawa, ningewaonyesha chifu aliingiza na nimerudisha hela zake, hapa bana tulia kwanza.
Okay. Sawa. So tusitegemee hiyo surprise.
Hiyo ni uhakika, uhakika.
Ya mwaka gani? Mwaka jana?
Hiyo ya kwake kwa mfano sasa hatujajua kwa sababu si bado hatujaipata ijayo, lakini ile tulioipata ilikuwa ni 2023 mwaka juzi, tuliipata ya mwaka juzi. Sio 24, tuliipata 23.
Okay.
Ndo akalipia advance 400 million.
Okay.
Ilikuwa ni 1.3 billion. 1.3 billion ambao alikuwa anadaiwa 900 million kwa ajili ya malipo aliyobaki.
Kwa maana hizo aliingiza kama kuzuia gari kwamba ije.
Aliingiza kama kuzuia. Akasema nikitoka tu Mbeya nimalizie. Baadaye tukafanya uchunguzi tukaona
Na yeye hapendi gari vyenye longo longo vipengele.
hivi. Kwa hiyo yani tuliona kwamba kwa nini chukue left hand?
Hataki vipengele.
Akati tu difference ni ndogo, unakuta ilikuwa ni kama 100 million ya kupata right hand yenyewe. Sasa tukapata right hand South Africa, lakini ile bwana tukaona mbona kama kwenye gia, kwenye nani hizi, mbona kama imekaa ilikuwa mkono kushoto, yes.
Baada ya kutuma watu kwenda kuichunguza.
Mbona kama mkono kushoto ilikuwa steering yake. Kwa hiyo tukasitisha. Tukasema tutatanua kwa dealership kabisa ya Lamborghini. Ndio tu next stop tunachokifuata.
Sawa. Moja story ambayo ilikuwa imezua gomzi, nafikiri uliziona zile Benz za Diamond mpya. Eti kila Benz pale ina thamani ya milioni 500.
Benz au Bentley?
Achana ile Bentley, kuna ile Benz ambazo zilikuwa zimeonekana hapa kati kwenye msafara wake.
Ile kwenye msafara wake. Nasibu kuhusu magari bana tusimuongelee bana. Ameshavuka huko. Nasibu kuhusu magari tusimuongelee kwa kuwa tu na ndio maana hata na yeye ushawahi kumuona akiongelea tena magari Diamond.
Kishavuka nafikiri.
Kishavuka. Yeye anaongelea ndege. My private jet, my private jet, my private. Ushaelewa eh? Kwa sababu kufika kuwa tu tunasema nini? Gari yake ile. Cullinan. Kuwa na Cullinan black beige. Yaani nani ile Cullinan tunasema beige one. Kwa ile ni blue beige. Ushaelewa hicho kitu mnatakiwa mjue, sawa eh? Nilivyo kubwa sana. Ukiangalia mpaka leo kuna watu wanajiita matajiri wa Afrika na wakinunua wanaandika kurasa 33. Thanks God. Wewe ni Mungu wa miujiza. Nimekaa kwenye Cullinan. Kwa hiyo nafikiri kwenye magari yeye sio mtu wa kushtua tena, tumwache. Hata akisema amenunua gari bilioni 4 mkubali. Sawa? Kwa sababu ameshatuzidishia kwa na Cullinan.
Kwani ile gari
Yaani tunaongelea Cullinan iko Mbezi Beach. Ni hatua nzuri kwa kijana aliyetoka Tandale.
kuna ule unazo kibao zile bongo.
Baada ya yeye. First man, you know. Yaani
Unamjua Pastor Dale?
Dale mtu wangu kabisa, gari zote mimi nimemuuzia mimi.
Ila katika vijana hapa kibongo bongo hakuna anayemfikia Dale pia kwenye magari.
Dale ni the best. Dale ni the best. Alafu nimemuuzia naye kuanzia gari ya kwanza na zile zote, na nawapa tena exclusive. Dale nimemuingizia Bentley Bentayga. Bentley Bentayga. Sijui nani aonyeshe picha.
Dale ana kibunda eh?
Ana kibunda, nimemuingizia Bentayga.
Ni Mtanzania yule.
Ni Mtanzania, mshikaji wangu kabisa.
Yule mtoto akishua.
Sio mtoto kishua. Humble beginning kabisa. Humble beginning.
Dale katokea street.
Street. Na Bentayga na hii hapa ambayo imekuja hadi na jina lake, utaona kwenye hizi document imeandikwa, au sio? Continental Flying Spur.
Wanasema kwa sababu ni mchungaji atakiwa kumuonesha bwana.
Ya kwake. Lakini si unaona chati zake? Hii hapa gari yake ni nani? Dale, si ndio? Unaona eh? Kwa hiyo of course naye ndio imeingia.
Bwana, nataka niunganishe naye afu nifanye naye interview Dale.
Utaiona kwenye msafara wake. Sema yule naye hapendi kamera, sio mtu wa kamera. Si unajua when you are a pastor always calmness ndio ushindi wako. Au unasemaje? Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo ipo. Kwa hiyo of course ni mtu ambaye nasema anatakiwa apewe tamasha lake naye aongee na vijana. Mimi nashangaa watu wanaandaa matamasha wanamuita sio Eric Shigongo nani nani. Wanatakiwa muite yule Andasati ana vitu vile. Kwa sababu ana over 5 billion cars T shillings. Yaani yule anatakiwa muite.
Dale na Godlove anaweza kuwa na shuana.
Of course.
Tajiri.
Alafu ni marafiki.
Acha bwana.
Ni marafiki. Ni watu ambao wanaongea. Ushaelewa? Alafu mimi uzuri wangu, mimi ukinunua gari kwangu I can give you network. Network. Mimi nakupa network. Ushaelewa? Kwa sababu wale wote ni watu wangu.
Ila Dale ana Ferrari.
Ushaelewa? Dale yuko mbali. Na niseme tu niwape exclusive. Gari za Dale za Tanzania ni mbaya, za South Africa ni kiboko.
Kumbe Dale ana South Africa.
South Africa ushaenda nyumbani kwake Dale? South Africa. Kwanza na ile Benz old model ya mwaka 48. Ile gari hata ukipeleka kwenye makumbusho sio chini ya dola milioni 2.
Yeye muone nayo.
Anayo South Africa. Kwa hiyo naweza nikasema gari za Dale za hapa ni mbaya. South Africa kule inabidi wakapambane nao akina Mfenesnk, kina nani matajiri wa kule ndio wanashindana naye.
A boy from Tanzania.
Boy from Tanzania. So inawezekana. Yaani hivi vyote tunaongea tukiwa tunaambia vijana it's possible. Na Mama Samia ameiweka kwamba inawezekana. Ushaelewa? Sasa hivi kipindi cha Mama Samia kumefunguka. Mtu yote ukipambana, narudia tena nishawaambia kwenye mtandao wangu. Mtu yote ukipambana sasa hivi unapata hela. Sasa imagine Mama Samia wale tena mitano atatengeneza a lot of billionaires in Tanzania. Ndio maana maisha. Huwezi kuwa na nchi afu hamna billionaires vijana. Ushaelewa? Kote Zimbabwe waangalie watoto wadogo wana pesa nyingi. Ushaelewa? Kwa hiyo tunavyokuwa kipindi cha Mama Samia unaona kabisa.
Okay.
Vijana wanaweza.
Sawa, mimi nakushukuru kwa time yako my brother, chochote cha kushare na Watanzania hapa.
Acha kushare ni kwamba bana, unaona hao wote wanaotajwa hapa. Mimi nimeanza kuuzia gari milioni 6, 7, 8. Sawa, na nataka tu niwaambie, mimi sijawahi kumuuzia mtu gari akashuka mtu chini. Hayupo. Kama yupo ajitaje kwenye comment aseme hapo Swai uniuzia gari lakini sasa hivi mimi ni maskini wa kutupa. Hayupo. Kwa hiyo namshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa hiyo talanta. Kwamba sijawahi kumuuzia mtu gari akashuka. Hayupo. Kama yupo ajitaje kwenye comment hapo chini.
Sawa. My brother, mimi nakushukuru sana.
Na mimi niseme asante sana.
My brother Swai, magari mtaani bingwa.
Lokoma mnafanya vizuri sana.
Shukrani sana.
Mnafanya vizuri na Mwenyezi Mungu azidi kuwasimamia na mnapiga kazi kweli kweli.
Amen. Amen.
Imagine tu jana Marioo nimenani dakika 2 hapo hapo, bro tuko wapi tuue? Nikamwambia bana namalizia tukufunga plate number za hello.
Hello.
Bala hello bala kabisa. Kwa hiyo mimi niwashukuru, niwaambie vijana it's possible. Kila mtu. Sasa mimi nawaambia tena kitu kimoja. Sasa achana na vijana wapo, kuna vijana wa mkoani huko balaa.
Wapo nasikia.
Ukienda Kahama huko balaa. Watu wana hizi tanki mtu anazo miaka 2. Gari imetengenezwa tukiwa ndani ya Bongo ipo. Sasa sasa hivi zimeanza kuingia ingia.
Kwa mkoa. Hata na jamaa mmoja namuonaga yuko Mwanza anaitwa Shafinaz naye. Akana yuko Shafinaz, I don't know, kitu kama hiki.
Jamaa, vijana wapo. Vijana wapo wana uwezo, wana nguvu. Kwa hiyo it's possible kwa kijana yoyote, no matter your background, it's possible. First thing, belief. Belief ndo kila kitu. Kwa ukishakuwa na belief itakufanya ufanye kazi. Unajua belief inatengeneza ile why. Ukishapata your why hakuna kinachoshindikana. Kumbuka hata Yesu alivyokuja duniani alikuwa na why yake, nikaokoe watu dhambi nini, ni kwamba lazima uwe na why yako. Kwa hiyo ukishakuwa na belief inatengeneza why. Ukishatengeneza why, anything is possible. Kwa hiyo mimi nipo kutimiza, unajua mimi na deal na biashara kutimiza ndoto za watu. Kwa hiyo yoyote unaniangalia hapo, believe me, it's possible. Hao watu mnawasifia wote wameanza kwenye humble beginnings. Hakuna ambaye mimi ametoka sio kwa mjomba, sio nani, ana uwezo, sio ana nini, sio nini, hayupo. So your why can maintain your next step.
Sawa, my brother, mimi nakushukuru sana.
Thanks very much.
Okay.
Asante sana. Tuko pamoja. Nashukuru sana Lokoma, you are doing a great job. Na Mwenyezi Mungu azidi kuwasimamia katika kila mnachokifanya.
Amen.
Tili ya chino nyeupe ni supercharger ya 4.0 GHz. Injini yake tu ni milioni 180. Ile nyeupe ile sport ya chino.
Ni moto.
Ushaelewa eh? Ni tofauti. Yaani kuna vitu ambavyo mnatakiwa mvijue.
Lakini hapo nataka kusemaje kwamba Swai kwamba Range Defender na ile gari zinakimbizana bei.
Defender.
Defender na ile Ile bei mbaya zaidi ya na nini, bei kubwa zaidi.
Ya Konde na Billnass. Billnass.
Ya nani, ya Marioo ni bei kubwa, lakini pia Billnass na specification ambazo jamani, nisharudia, gari ni specification.